Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku.
DC kama DC.
Mwijaku bwana, sasa hivi naona anataka apanue wigo.
Mm.
Zekana 2025 tukamsikia bungeni.
Ah, sio kirahisi. Kwenye kura za maoni wa ujumbe alimpiga, alipata zile.
Hivi kweli Mwijaku alishawahi kuingia kwenye siasa?
Alikuwa anataka awe mbunge, asivyo angekuwa mbunge. Kwani jimbo wa Kigamboni sijui kitu kama vile.
Kitu kama Kigamboni.
Kwa hiyo angekuwa ni mbunge, walimpigilia mbali kura zilo, akaishiwa kabisa mapozi.
Akaanza kuwatukana wajumbe.
Akaanza kutukana wajumbe, hali imekuwa ngumu. Walikuwa wamejaribu wengi sana, walikuwa wameonyesha nia. Unajua kuchukua fomu nini vitu kama hivyo. Wajaribu bahati zao na wao.
Maana fomu na kuchukua ni laki tu sijui.
Si 100,000, kwa hiyo unachukua unajaribu bahati.
Hivi hata unaweza.
Hata mimi nataka 2025 nione naokoaje hii jahazi. Jimbo langu kwenye nakoishi nataka niwasaidie vijana. Kwa hiyo nataka nijaribu nisubutu na mimi 2025 niingie kwenye siasa nione naanzia wapi. Taweza.
Alafu unaweza ukajaribu tu ukashangaa hiyo.
Ukatiki kabisa nikasaidia nchi hii namna gani na moja, kwa namna moja au nyingine. Vijana mkapata ajira. Wa jimbo langu lakini sio wa Tanzania. Kwa hiyo Mwijaku alijaribu naye alijaribu lakini alishindwa. Lakini anasema kama ni bora mtu yule anayejaribu na akashindwa kuliko tu kubaki unaongea ongea tu.
Ameongeza CV maana yake sasa hivi.
Ya, ameongeza CB, aliongeza.
Aliongeza CV kwamba bwana mwaka fulani
Niliwahi kugombea ubunge ni kwenye kura za maoni nikatolewa.
lakini tayari
Alikuwa ameshajaribu. Lakini Mwijaku na akili yake hiyo anavyoongeaga hivi kweli angekuwa bungeni ingekwaje?
bunge.
Ingekuwa anaambia kina Babu Tale kaa kimya, kaa kimya. Babu Tale kaa. Babu Tale kaa kimya.
Bubutale kakemia.
Kaa kitakupiga makofi mimi sasa hivi. Hatari sana. Ni hatari. Tungeona mengi sana ise. Walikuwa na nia wakina Steve Nyerere, wakina nani. Ndio hivyo wachache wakabahatika kina.
Hata Wema ashagawahi kugombea.
Na ni Wema Sepetu ubunge au diwani?
Au bunge Singida.
Sasa huyo kweli angetoboa kweli. Bado sana huyo, bado mno. Subiri subiri kwanza. Na uwe serious na siasa, sio tu nakuja tu ghafla pap. Huwezi kutoboa.
Sasa bwana, rasmi Mwijaku ameona kwamba bwana, kwa sababu juzi kati hapa kulikuwa na kupishana kwa maneno baina ya viongozi wetu wa nchi.
Okay. Okay.
Huyu bwana anasema hiki, huyu anasema kile. So sisi sio wanasiasa, nadhani wanasiasa mnavijua, au sio?
Sawa sawa.
Sasa Mwijaku bwana akawa amesikilizia tu, lakini sasa hivi amekuja na kumposti hapa rais wetu Mama Samia na kusema kwamba attention, attention.
Okay. Attention.
Manake hapo anataka utulivu wa hali ya juu.
Mkae mkao wa kula. Sawa sawa.
Natangaza rasmi kuwa chawa Apple ID wa Mama Samia.
Okay. Ametangaza rasmi.
Natangaza rasmi kuwa chawa wa mama.
Sawa sawa.
Na kwamba nawaonya yeyote atakayemgusa mama, yeyote atakayemgusa mama au kumnyoshea kidole mama, rasmi atadili na mimi.
Mwijaku, sasa kweli rais anaweza kuwa na mpambe kiasi hiki?
Anaongea
Unajua mimi anaweza kuwa na mpambe yani wa namna hii yani.
kwamba rais
Unajua huyu sio msanii, rais ni yani ni na kwanza mpaka naogopa kuielezea rais ni nani.
ni kiongozi.
Kwa kweli na pambe kama Mwijaku yani. Walinzi, kwa sababu unaposema yeyote atakayemgusa mama, kwa sababu kuna jeshi, yani pale kuna jeshi, jeshi la maji, la anga, la chini, la katikati, la wapi, lipo kwa ajili ya yani wanamlinda mama.
Lote hilo lipo kwa yeyote.
Alafu eti Mwijaku eti yeyote atakayemgusa mama. Wewe unamgusa mama kama nani kwanza?
Kwamba mama kumbe alikuwaga wazi kiasi hicho kwamba mtu yoyote anaweza akamfikia.
Alikuwa halindwi yani akamfikia mama yani kiasi. Kwa hiyo nataka kutuambia yani Mwijaku anataka kutuaminisha kwamba mpaka kabla hajatoa kauli, yani mpaka leo asubuhi mama alikuwa na ulinzi.
Mtu yoyote anaweza akamsema vibaya mama. Mama alikuwa,
Alikuwa hana ulinzi kiasi kwamba yeyote anaenda kumgusa mama, kaongea chochote kwa mama.
yani mtu yoyote anaweza akaropoka chochote.
Kwa hiyo anasema kwamba kuanzia leo Yeye ni chawa wa mama. Atakaye mgusa mama huyo anatafuta, unajua anatafuta hata uongozi. Umeshasikia mama na ana uteuzi tena hapo baadaye mbele mbele hapo. Kwa mtu anatumia nafasi sasa na mimi natoboaje sasa kirahisi. Kwa hiyo anaamua kujisogeza. Sasa Mwijaku kweli wewe ndio ukawe je, nchi ipo bana.
Na mtu kama rais sidhani kama anaweza akatekwa na kusifiwa na mtu.
Kirahisi rahisi tu kwamba tumshawishi tu maneno maneno twako, lakini inategemeana pia. Unategemea pia unaweza kumsifia akasema safi sana kijana nampenda sana kwa maneno yake mazuri, akakusogeza karibu ili uwe unamfurahisha.
Ni kama nani, ni kama vile nani, unaona kama kina Harmonize. Kipindi kile Rais Magufuli alikuwepo madarakani, kipindi hajafariki.
Yeah.
Unaona zile nyimbo na nini na
Ya kule kutunga tunga, mheshimiwa kama amemuelewa Harmonize akamuelewa,
kwenye kila alipokuwa Harmonize lazima awe.
anamuita. Mpaka kafikia hatua ya inawezekana mpaka ikafikia, lakini sio hivi sasa.
Ila kweli inawezekana kumbe inawezekana nafasi ya Kaidaka Mwijaku.
Yaani maana yake Mwijaku anachokitafuta yeye ni mamlaka kumfunga, kwa sababu kwa wewe, sisi mamlaka ya ulinzi ambayo tunamlinda mama
Anasema yeye anasemelea kwa watu watakao muongea.
vibaya au kumgusa mama.
Sio yani kumgusa kwa maneno, sio kwa silaha.
Okay? Kumbe yuko tayari ku sasa utabishana na wangapi wapinzani wote ambao wanakosoa serikali?
Nini maana yake?
Utakutana na viongozi wa wapinzani wanaokosoa,
Yani wale wa chama, yani vyama pinzani. Maana yake Mwijaku amejitolea.
kudili nao kwa msemaji. Unajua Mwijaku kuongeongea kwake ndo kuna mpush katika maisha. Kwa sababu hakuwahi alipojiuzulu nani Haji Manara Simba, Mwijaku akawa anaongea sana, akawa anaipondea, nikamuona akamwambia njoo, wewe unafaa sana wewe.
Simba ikamuona.
Mpaka sasa yuko pale kwenye kitengo. Mpaka sasa hata ile kazi tukufanya tu na Wasafi, ile Wasafi Bet, ni kwa sababu ya kuongeongea sana, kwa sababu jamaa tukimtumia tunaweza kupata kitu kwake. Huyu jamaa anaongeongeaga sana.
Na tunaona sasa hivi kwenye Wasafi tangazo lake kila muda.
Yeah. Yuko vizuri sana, ni mshikaji fulani ambaye
Kwambie kitu. Wasafi tunamfilisi Mwambino.
Tunamfilisi Mwambino si ni nini, tumfilisi huyu, tumalize kabisa pesa yake.
Kwa maana yake wana mdomo wake.
Mdomo wake na ndo chakula chake. Ameshakuwa asili amepiga hatua kubwa sana kwenda kwa mama.
Anamalizia kwa kusema kwamba naona mazoea yamevuka mipaka kwa sasa. Anasema done it. Nimemaliza.
Nimemaliza.
Afa akamtagi pale Samia Suluhu Hassan, Samia underscore Suluhu underscore, Samia underscore Suluhu underscore Hassan.
Okay.
Hashtag akajitagi pale pia Mwijaku kwenye akaunti yake nyingine.
PC.
Ya hii kisha tembea.
Akamia kule. Siku hizi wanakuwa na katoto kwa pembeni.
Alafu hashtag chawa wa mama, hashtag Mwijaku na mama.
Sitaki mchezo. Mtake msitake, nimeshaongea. Haya Mwijaku, tumekuelewa blaza, bwana kaka.
Na tumeshawafikishia watu unachokitaka.
Tumeshafikishia wewe ndo chawa wa mama.